Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki cha Kanisa la saa 11, tunawakaribisha nyie nyote katika masaa haya mazuri tunapoendelea kujifunza masomo yaliyopo katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo sehemu ya 3. Ninawakaribisha nyie nyote kwa moyo wa unyenyekevu, tujifunze kwa pamoja ili tuweze kujua mambo yanayotupasa kutenda wakati huu na mambo ambayo hayatupasi kutenda kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kabla ya kuendelea, ninamkaribisha Mwinjilisti Joseph ili aweze kutupatia ombi. Karibu sana.
Asante. Basi tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa neema na rehema zako, tunakuomba utuhurumie sisi pamoja na watazamaji kwa pale ambapo tumekosea. Tunaomba ujumbe ambao tunaenda kujifunza ukawe kweli ndani yetu inayoleta wokovu na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunakushukuru kwa kutatutendea mengi zaidi ya yale tuliyoyaomba. Kwa kuwa yote tumeomba kupitia jina takatifu, jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina. Naam. Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji, habari za siku. Nafikiri umekuwa ukizidi kubarikiwa na masomo yetu ambayo tumekuwa tukikuletea ya kanisa la saa 11 toka tulipoanza somo la kwanza na mpaka na masomo mengine na hata siku ya leo. Leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu ya kitabu cha Danieli, ambapo leo tutakuwa na kitabu cha Danieli sehemu ya 3. Tutakuwa na kitabu cha Danieli sehemu ya 3. Tutakuwa na Danieli sehemu ya 3, na katika mwendelezo wa masomo yetu ambapo tumekuwa na tukiendelea kujifunza, tumekuwa tukiangalia mwanzoni kabisa mwa kuvamiwa kwa Yerusalemu, vitu gani vilikuwa vimefanywa na utaratibu ambao Mungu ambaye aliuweka kwa ajili ya adhabu kwa Yerusalemu. Lakini kipindi kilichopita mlikuwa na mwinjilisti Kadebuye. Leo mko na mimi Joseph Erasto, tukiwa na mwenyekiti kwa jina lake ni Naam.
James.
Basi karibu. Fungu letu la maandiko ni Petro wa pili 1:19 hadi 21. Karibu mwenyekiti kwa fungu.
Petro wa pili 1 fungu la 19 mpaka la 21.
Naam.
Neno la Mungu linasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko Upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Asante. Basi leo tutaendelea na upembuzi yakinifu, leo tukiangalia uzoefu wa Yehoahazi ambaye ni miongoni mwa wafalme na watawala waliokuwa wakitawala katika Yerusalemu. Yehoahazi alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala. Akatawala miezi 3 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Hamtali binti Yeremia wa Libna. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote walioyafanya baba zake. Naye Farao Neko akamfunga huko Ribla katika nchi ya Hamathi ili asitawale huko Yerusalemu. Akaitoza nchi kodi, talanta 100 za fedha na talanta ya dhahabu. Farao Neko akamfanya Eliakimu mwana wa Yosia awe mfalme mahali pa Yosia babaye, akambadilisha jina lake kuwa Yehoyakimu. Lakini akamwondoa Yehoahazi akaenda naye Misri, naye akafa huko. Hiyo unaipata katika Wafalme wa Pili 23:31 hadi 34. Kumbuka kwamba hapa tunaona jina la mama wa Yehoahazi likitajwa. Unachopaswa kujua na kitu ambacho wamama wengi wanapaswa kujua, Ellen White anasema kwamba hakuna kazi ambayo kina mama wamepewa kama malezi. Na swala la malezi unaweza ukaangalia katika vipindi ambavyo tunavitoa. Kipindi kinaitwa Maisha Mashambani au Country Living. Ukiangalia hapo utaona ni namna gani ambavyo katika kipindi hicho ambacho kinaruka kwamba ni namna gani ambavyo wanawake kina mama wanawajibika katika malezi ya watoto wao. Hasa kina mama mmepewa kazi hiyo mikononi mwenu. Mtoto akifanya mema utasikia mama yake akisifiwa na anakuwa ni hekima au anakuwa ni faraja kwa babaye. Mtoto akitenda mabaya, hasa hao wafalme, unakuta mama yao anatajwa. Ni kwa sababu wazazi wa kike walipewa wajibu mkubwa katika masuala ya malezi ya watoto. Angalia katika majukumu ya watoto enzi za utawala wa au miaka ya nyuma, ukiangalia hata Waisraeli unakuta watoto walikuwa na sehemu kubwa pamoja na mama zao kuliko na baba zao. Tuendelee na somo katika kipengele Yuda wachukuliwa mateka kwa sababu ya uvunjaji wa Sabato. Hii unaweza kusoma Yeremia 17:24 hadi 27. Yeremia 17:24 na hadi 27. Unaweza kuisoma hiyo. Karibu mwenyekiti.
Asante sana.
Naam. Nasemaje hapo?
Kitabu ni cha Yeremia 17.
24 hadi 27. Bali ya Yeremia 17:24 hadi 27. Wakati anaendelea kutafuta ndio
Yeremia 17 20, Yeremia 17:24 mpaka
Yeremia 17:24 mpaka 27.
24, 24 mpaka 27, neno la Bwana linasema, na itakuwa kama mkinisikiliza mimi kwa bidii, asema Bwana, msiingize mzigo wowote kwa malango ya mji huu siku ya Sabato, bali mkiitakasa siku ya Sabato bila kufanya kazi yoyote siku hiyo.
Nasemaje?
Ndipo watakapoingia wafalume na wakuu kwa malango ya mji huu, wataketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kupanda magari na farasi, wao na wakuu wao, watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, na mji huu utakaa hata milele.
Asante, ishia hapo. Tunaona kwamba alitoa maagizo Mungu kuhusu swala la utunzaji wa Sabato kwamba isiingizwe mizigo yoyote katika lango la Yerusalemu siku ya Sabato. Lakini angalia katika kitabu cha Nehemia, kauli hizo zilivunjwa. Tunaona mfano wa kauli hiyo ukiwa umevunjwa. Wana wa Israeli walikuwa wakifanya biashara siku ya Sabato. Basi katika kitabu kinaitwa Smith Daniel and the Revelation ukurasa wa 20 anasema kama Waisraeli wangekuwa waaminifu kwa Mungu na kushika Sabato yake, Yerusalemu ingekuwa imesimama milele. Lakini walijitenga kutoka kwake, naye akawaacha. Walitia unajisi vyombo vitakatifu kwa kuleta sanamu hekaluni.
Kwa hiyo Mungu aliruhusu vyombo hivi vichafuliwe zaidi kwa kuviacha viende kama nyara kwa mahali patakatifu pa mataifa yaliyo nje ya nchi. Na pia tunaweza tukajiuliza ni wangapi walichukuliwa mateka? Ukiangalia katika kitabu kinaitwa Banchi Book of Daniel, cha Banchi Book of Daniel ukurasa wa 7, anasema mara tatu Nebukadneza aliuteka Yerusalemu na mara tatu akawachukua mateka hadi Babeli. Mara ya kwanza aliwachukua vijana wachache tu, wengi wao wakiwa wakuu kama mateka, yani pamoja na Danieli. Unaweza ukaiangalia mstari Danieli 1 pale, wengi walikuwa ni vijana wanaotajwa pale, vijana wenye nguvu. Mara ya pili alichukua 10,000 kati ya watu bora zaidi, na mara ya tatu karibu kuwanyang'anya wakaaji wake nchi isipokuwa baadhi tu ya maskini zaidi wa Yudea walioachwa kulima ardhi au kama waangalizi. Miongoni mwa wafungwa hao walikuwamo watu wote hodari, watu 7,000 na mafundi na wafua chuma 1,000 na wakuu wote na mashujaa wote. Yuda hangekuwa na mfalme wa kidunia tena. Ukiangalia hiyo katika ni Ezekieli 21:25 hadi 27. Unaweza kunisaidia mwenyekiti kuisoma hiyo? Unaweza kuisoma hivyo pale tukafanya haraka haraka. Ezekieli 21:25 mpaka 27. Anasemaje? Na wewe
Na wewe ewe mtu mwovu uliyetiwa jeraha kiasi
cha kukuua
cha kukuua mkuu wa Israeli ambaye ni Zedekia, ambaye siku yako imekuja katika wakati wa uovu wa mwisho. Bwana Mungu asema hivi: kiondoe kilemba, ivue taji, haya hayatakuwa tena kama yalivyo.
Asemaje? Kiondoe kilemba, ivue taji.
Kikweze kilicho chini, kakishushe kilichoinuka. Nitakipindua, nitakipindua, nitakipindua. Hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni Yesu Kristo wakati wa ujio wake wa mara ya pili, ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Asante. Danieli 1 mstari wa 3 na wa 4. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. Kumbuka katika unabii wa Yeremia alipokuwa akitoa unabii kuhusu kutekwa Yerusalemu, alisema lingeinuka taifa ambalo lingekuwa na ndimi tofauti, yani ndimi za ngeni katika jamii ya Waisraeli. Watu walikuwa hawafahamiki lugha yao katika Israeli. Basi ndipo ambapo wanapochukuliwa mateka wanatolewa hata katika lugha yao, wanafundishwa lugha ya Wakalidayo, na hii ilikuwa ni utimizaji wa unabii huo. Mkuu wa matowashi. Miaka mingi mapema Nabii Isaya alimwambia Mfalme Hezekia kwamba baadhi ya wazao wake wangekuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Unaweza ukaipata hiyo katika Isaya 39 mstari wa 7. Kwa hiyo mapokeo ya kirabi yanadai kwamba Danieli na marafiki zake watatu walikuwa wazao wa Mfalme Hezekia waliofanywa kuwa matowashi kwenye nyua za Babeli. Neno sarisi, yani towashi, hata hivyo linaweza kurejelea afisa mkuu wa ikulu. Kwa mfano, andiko la Mwanzo 39:1 linamwita Potifa Saris ingawa alikuwa ameoa. Unaweza kuipata hiyo kutoka P. Fandil, Daniel the Sea of Babylon, ukurasa wa 15. Mtwae ukamwangalie, wala usimdhuru, bali umtendee kama atakavyokuambia. Yeremia 39:11 na 12. Kwa nini Yerusalemu iliharibiwa? Tunaweza tukajiuliza swali, lakini acha Biblia itujibu. Kwa nini Yerusalemu iliharibiwa? Na amri wa askari walinzi, yani Nebuzaradani, akamtwaa Yeremia akamwambia, je, Bwana Mungu wako amenena mabaya haya juu ya mahali hapa? Sasa Bwana ameyaleta na kufanya kama alivyosema, kwa sababu mmemtenda Bwana dhambi, wala hamkuitii sauti yake, kwa hiyo neno hili limewapata ninyi. Yeremia 40 mstari wa 2 na wa 3.
Kumbuka kwamba katika maangamizi yote ambayo watu wa Mungu wamekuwa wakiangamia, kuna maangamizi ambayo maangamizi yote Mungu ambaye amekuwa ameruhusu maangamizi hayo ilikuwa ni kwa sababu watu walikuwa wamemwacha Mungu. Angalia kipindi cha maangamizi ya mwaka 66 ya mwaka 70 ya Tito, ni kwa sababu Yerusalemu ilimkataa Mwokozi Yesu Kristo. Hata maangamizi haya ilikuwa ni kwa sababu Waisraeli walikuwa wamemkataa Mwokozi. Hivyo basi kwa sababu Mungu akahubiri ulimwengu kwamba kwa sababu ya watu wake kumwacha ndiyo maangamizi yamewapata, na hata upaganini walilijua hilo. Huu yani uharibifu wa Yerusalemu ulikuwa tu kilele cha matukio ambayo yalianza miaka mingi kabla. Ili kuthamini kilele hiki ni muhimu tujifunze sababu zilizosababisha, kwa kuwa utumwa wa Yuda ni somo la kitu kwa watu wa kizazi cha mwisho. Ni muhimu mara mbili kwamba tufuatilie uhusiano kati ya sababu fulani na matokeo. Mungu alikuwa na lengo katika kuliita taifa la Kiyahudi kujitenga na mataifa mengine ya ulimwengu. Wajitenge kwa namna ya kuvaa, wajitenge kwa namna ya kula, wajitenge kwa namna ya kuongea, wajitenge kwa namna ya ibada yao. Ilikuwa ili watu wake waweze kusimama mbele ya ulimwengu kama wabeba nuru, yani wainjilisti, au kama taa iliyowekwa juu ya kilima. Israeli ilipaswa kutuma miale ya nuru kwa ulimwengu. Mpango wa elimu uliofahamishwa kwa Israeli kupitia kwa manabii wake ulikuwa njia ya kuiweka nuru hiyo ikiwaka. Ndipo Yesu Kristo, ndipo Biblia inaripoti kwamba alikuja kwa walio wake, yani walio wake ambao alitakiwa kuwafanya wawe ni nuru juu ya malimwengu mengine, kama ilivyoandikwa katika Yohana kwamba maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, katika kuupenda huo ulimwengu aliwachagua watu fulani wawe ni wabeba nuru kwa ajili ya huo ulimwengu, nao lilikuwa ni taifa la Israeli.
Amina.
Mpango huu uliotolewa na Mungu ulipopuuzwa, nuru kama mshumaa ulionyimwa oksijeni ya uzima ilikuwa giza, ilizima, ikaanza kutoa moshi badala ya kutoa nuru. Na ilipotoa moshi, madhara ya moshi ni carbon dioxide, haitii uhai, hiyo ni maangamizi. Kisha ilikuwa kwamba taifa lilikandamizwa pande zote na adui. Kuna msemo wa Kiebrania unaosema kwamba Yerusalemu iliharibiwa kwa sababu elimu ya watoto wake ilipuuzwa. Unabii wa Danieli na historia inayohusiana huthibitisha ukweli wa kanuni hiyo. Inaweza kuongezwa kwamba Wayahudi walirudishwa Yerusalemu kwa sababu ya elimu ifaayo ya wavulana wachache wa Ibrania. Yani angalia, walisimama mbele ya mfalme wakamwomba, kina nani? Kina Hezekia, kina Nehemia, kina Danieli. Hao wavulana wachache, elimu ya watoto ilipopuuzwa na maangamizi mengi alikuwa yakifuatia. Angalia katika Haskell, Story of Daniel and the Prophet, kurasa wa 14 na wa 15. Pamoja na sehemu ya vyombo vya nyumba ya Mungu vilichukuliwa. Kitabu cha Danieli 1:1 na 2 kinaanza na kuharibiwa kwa hekalu la Mungu na Wababeli. Sehemu iliyobaki ya Danieli inashughulika kikamilifu na hekalu na watu wa Mungu ambao ni waaminifu kwa mafundisho yaliyojikita katika patakatifu na adui zao wanaopinga patakatifu pa Bwana na huduma zake. Na hili somo kuhusu patakatifu na huduma zake au patakatifu na utakaso, na unaweza ukaangalia somo linaitwa hivyo hivyo, patakatifu na utakaso. Maadui wa Mungu walifanya vita dhidi ya watu wake na patakatifu, yaani haya mawili. Watu wa Mungu na patakatifu pake havitenganishwi kabisa katika maandiko. Maana Zaburi 77 mstari wa 13 anasema, maana njia ya Bwana iko katika nini? Katika utakatifu. Na katika utakatifu kunapatikana nini? Amri ambayo ni ndani ya patakatifu. Hivyo vitu viwili havitenganishiki kabisa. Ukweli huu hauwezi kusisitizwa zaidi. Bila maarifa haya, vitabu vya Danieli na Ufunuo haviwezi kufahamika ipasavyo. Kila kitu katika vitabu hivi viwili hasa kinahusu ukweli wa patakatifu. Wale ambao hata hawana elimu ya patakatifu, wa Pentekoste, wa Lutheran nini, kwa sababu hawana elimu hiyo, ndio utagundua kwamba hawajifunzi vitabu vya unabii, hawajifunzi kabisa, kwao ni giza. Patakatifu mbinguni na patakatifu pa kiroho duniani, maadui wa Mungu daima wamejaribu kuziharibu pamoja. Angalia kwenye Ware Conage ukurasa wa 43.
Kutoka kwenye SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 756 na 757 anasema kulikuwa na nyakati tatu ambapo Wakalidayo walipeleka vyombo vitakatifu hadi Babeli. Moja, kwenye kampeni iliyorekodiwa katika kifungu hiki. Mbili, wakati Yerusalemu ilipotwaliwa mwishoni mwa utawala wa Yehoyakini mwaka wa 597 KK. Hiyo unaweza kuiangalia katika Wafalme wa Pili 24:13. Na tatu, mwishoni mwa utawala wa Sedekia wakati mwaka wa 586 kabla ya Kristo, baada ya kuzingirwa kwa muda mrefu. Yerusalemu ilitwaliwa na kuharibiwa. Wafalme wa Pili 28:9 hadi 15. Kuharibiwa kwa hazina za Yerusalemu na majeshi ya Babeli kulikuwa utimizo wa unabii wa Isaya uliotangazwa karibu karne moja mapema. Isaya, angalia katika Isaya 39 mstari wa 6. Ukisoma Yeremia 52 mstari wa 18 na 19, mwenyekiti karibu
Asante. Yeremia
tusomee, inasema tena masufuria Yeremia
nasema Yeremia 52 fungu la 18 mpaka la 19 inasema, tena masufuria na majembe na mikasi na mabakuli na miiko na vyombo vyote vya shaba walivyokuwa wakivitumikia wakavichukua, na mabakuli na vyetezo na mabakuli na mikate na vinara na miiko na vikombe, kile kilichokuwa cha dhahabu katika dhahabu na kile kilichokuwa cha fedha katika fedha.
18 na 19. Naam. Inasema
Akamwondoa amiri wa askari walinzi. Hiyo katika Yeremia 52 fungu la 18 mpaka la 19.
Asante. Na kutoka kwenye Pulpit Commentary Bunche the Book of Daniel ukurasa wa 7 anasemaje?
Anasema Wayahudi walipoteza vyombo vitakatifu kutoka kwenye hekalu lao kwa sababu walikuwa wameruhusu hazina ya kiroho kuvuja kutoka kwenye vyombo vya mahekalu yao ya nafsi. Wakati hazina ya kiroho ya dini ya kweli inapopotea, upotevu wa hazina yao ya kimwili huenda ukafuata kama adhabu ifaayo.
Asante. Kutoka kwenye Signs of the Times tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 1888 anasemaje? 80 anasemaje?
Anasema Yeremia mbele ya makuhani wote na watu alisema kwamba ilikuwa ni hamu ya dhati ya moyo wake kwamba Mungu atawafadhili watu wake ili vyombo vya nyumba ya Bwana virudishwe na wafungwa kurudi kutoka Babeli. Lakini hili lingefanywa tu kwa sharti kwamba watu watatubu na kuiacha njia yao mbaya na kuelekea utii wa sheria ya Mungu.
Asante. Na kuelekea utii wa sheria ya Mungu iliyokuwa katika patakatifu pa patakatifu. Huduma, ukamilifu wa huduma au wa ibada au ukamilifu wa utakatifu unaenda katika amri za Mungu ambavyo alivichukua mpaka nchi ya Shinari. Ukiangalia katika Danieli hii utaipata. Shinari lilikuwa mojawapo ya majina ya kale ya Ukalidayo au Babeli, Mwanzo 11:2. Wafalme wa kale hawakuwa na benki za kuweka hazina, kwa hiyo walitumia mahekalu ya miungu yao kwa kusudi hilo. Waliamini kwamba miungu yao ingelinda mali zao. From Bunche the Book of Daniel ukurasa wa 6. Ndani ya nyumba ya hazina ya Mungu wake, yani Mungu wa Babeli. Wayahudi walitegemea sana hekalu kuwatetea, ingawa waliendelea na uovu wao, na sasa ili kuwaonyesha ubatili wa imani hiyo, hekalu linaporwa kwanza. Tazama haki ya Mungu. Watu wake walikuwa wameleta sanamu za miungu mingine katika hekalu lake, na sasa anaruhusu vyombo vya hekalu kubebwa kwenye hazina za miungu hiyo mingine. Zingatia hili, wakati watu wanaponajisi vyombo vya patakatifu kwa dhambi zao, ni haki mbele za Mungu kuvitia unajisi kwa hukumu zake. From Matthew Henry Commentary. Kumbuka pia Yesu anasema kwamba anawaambia wale Mafarisayo na Masadukayo, anawaambia wanafiki ninyi mwasema kwamba atoae nini apae kwa sadaka, kwa sadaka amejiweka wakifu, badala ya apae kwa nani, kwa hekalu ambalo hekalu huitakasa nini sadaka. Wengine husema apae kwa dhahabu ya hekalu amejiweka wakifu, badala ya hekalu ambalo linaitakasa dhahabu.
Sasa unaona hata huku napo unaona Yesu anadhihirisha ni namna gani ambavyo Wayahudi walikuwa wakiabudu, wakiamini katika thamani zilizokuwa ndani ya nini? Ya hekalu. Wakiamini kwa sababu ya zile thamani za kibinadamu zilizokuwa mle, basi Mungu angelihifadhi hekalu lile. Ndipo naangalia hata katika maangamizi, mfalme jemedari Tito alipokuja kuiangamiza mwaka 70, alikuwa anajaribu kutetea hekalu lile lisiangamizwe, kwa sababu hekalu lile lilikuwa ni la thamani sana, la thamani nyingi, lakini Mungu lazima atekeleze kile ambacho amekusudia. Maana asema hakika, akishasema hakika, hicho ni kiapo cha mwisho cha Mungu. Nebukadneza na Wababeli waliabudu miungu mingi ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe. Angalia Danieli 5:4. Kulikuwa na miungu mikuu 13 mbali na miungu midogo isiyo na hesabu. Kwa nini basi rekodi haisemi miungu yake badala ya Mungu wake? Kwa sababu Nebukadneza aliamini kwamba alitawaliwa na kuwa chini ya ulinzi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa rafiki na mfadhili wake wa pekee. Mungu huyu alikuwa Marduk au Belimerodaki. Kufuatia Mungu huyu akamwita mtoto wake wa kwanza wa kiume ambaye alikuja kuwa mfalme baada ya kifo chake aitwaye Evili Merodaki. Maandishi kadhaa yaliyoandikwa na Nebukadneza yanamsifu Merduki kuwa mkuu wa miungu yake ya siri ya mafanikio yake. Merodaki, bwana mkuu, ameniteua mimi kuwa mmiliki wa ulimwengu. Amewaweka watu wa dunia katika uangalizi wangu. Hebu na mlinde mfalme. Hivyo ni miongoni mwa maneno yaliyokuwa yakimsifu Merduki ya Nebukadneza. Mfalme wa Babeli, mkuu aliyekwezwa, mwabuduji wa Merduki, mfalme mkuu zaidi, mpendwa wa Mungu Nebo. Kwa heshima ya Mungu huyu, Nebukadneza alijenga hekalu kubwa ambalo pamoja na viunga na bustani zake inakadiriwa kuwa na mduara usiopungua maili 8. Maili 8, maili moja kwa makadirio kama sijasahau ni kilomita 10. Maili 8, maili 10, maili moja ni kilomita 10. Kwa hiyo kama 8 hapo ni 10 mara 8 inakuwa ngapi?
80.
80. Hiyo kama sijasahau, kama nakumbuka vizuri. Katika mojawapo ya maandishi ya mfalme anaita nyumba ya mbingu na dunia. Alitangaza kwamba aliweka akiba ndani yake fedha na dhahabu na mawe ya thamani na kuweka humo nyumba ya hazina ya ufalme wake. Alisema kwamba hekalu hili la Mungu wake lilipokea ndani yake lenyewe kodi nyingi za wafalme wa mataifa na watu wote. From Bunche, the Book of Daniel, ukurasa wa 6. Karibu mwenyekiti utusomee, upate kutusomea SDA Bible Commentary Volume 4 ukurasa wa 757.
Inasema hati za kikabali za Babeli mara nyingi hutaja hazina za Esagila, hekalu kubwa la Marduku. Sio jambo lisilowezekana kwamba hazina nyingi kutoka Yerusalemu, hasa kama zile zilizotoka kwenye hazina ya kifalme, zilihifadhiwa na zilitazamwa na wageni wengi.
Mama White naye ametaja habari za Marduk. Basi habari za Mungu wake, maana alivichukua vile vyombo akavipeleka kwenye hekalu la Mungu wake. Mungu mkuu wa Babeli alikuwa Merduki, ambaye tangu wakati wa nasaba ya kwanza zaidi ya miaka 1000 mapema alikuwa amejulikana sana kuitwa Beli, yani Bwana. Hekalu lake kuu liliitwa Esagila, katika ua ambamo ulisimama juu yake mnara mkubwa wa hekalu. Etemenanki ulikuwa katikati ya Babeli. SDA Bible Commentary Volume 4 kurasa wa 757. Mwaka 598 kabla ya Kristo, kuzingirwa kwa pili kwa Yerusalemu. Karibu rafiki, tunapoendelea kujifunza namna ambavyo Yerusalemu lilizingirwa, anasema mara mbili baadaye jiji liliasi, lakini lilitekwa tena na mfalme yule yule na kushughulikiwa vikali zaidi kila wakati uliofuata. Mapinduzi ya pili yalikuwa wakati wa Yoyakini mwana wa Yoyakimu, wakati vyombo vyote vitakatifu vilipochukuliwa ama kuharibiwa. Kumbuka awali alivichukua baadhi ya vyombo vyenye thamani na sasa alichukua vyombo vyote. Na wakaaji bora zaidi wakapelekwa tena utumwani pamoja na mfalme. Angalia Smith, Daniel and Revelation ukurasa wa 20.
Yehoyakini alikuwa na umri wa miaka 18 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miezi 3. Yaani muda mfupi sana, miezi 3 tu. Na jina la mama yake lilikuwa Nehushta binti Elnathi wa Yerusalemu. Akafanya maovu machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyoyafanya baba yake. Yaani ukiona mtoto anafanya uovu, Zaburi Mithali anasema mfundishe mwanao, mfundishe mtoto njia hiyo, maana hata iacha kabisa. Yaani ukimfundisha mtoto kwamba hata iacha njia ile. Anasema kwamba usimnyime mapigo mtoto maana hutamuua. Anasema katika kichwa cha mtoto pamekaa upumbavu, lakini fimbo, lakini kiboko kitaiondoa. Lakini hawa wazazi wanaonyeshwa kwamba walikuwa hawajawajibika kwa watoto wao, na kwa sababu hiyo ndiyo maana tunaona wanatajwa mama zao kwamba mama yake alikuwa Nehushta. Huyu Nehushta analaumiwa na maandiko kwamba mtoto wake ambaye hakumtiisha, hakumfunza, kama vile ambavyo tunaona Zaburi anamwambia yasikilize maneno ya mama yako, kilevi akimfai mfalme, lakini huyu yeye hakuwa amemfundisha Nehushta, na hivyo mwanae akafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Wakati huo watumishi wa Nebukadneza mfalme wa Babeli wakakwea juu ya Yerusalemu, na mji ukahusuriwa. Na Nebukadneza mfalme wa Babeli akaja juu ya mji, na watumishi wake wakauzingira. Naye Yehoyakini mfalme wa Yuda akatoka kwenda kwa mfalme wa Babeli, yeye na mama yake na watumishi wake na wakuu wake na maakida wake. Mfalme wa Babeli akamtwaa katika mwaka wa 8 wa kumiliki kwake. Akatoa humo hazina zote za nyumba ya Bwana na hazina za nyumba ya mfalme, akavikatakata vyombo vyote vya dhahabu ambavyo Sulemani mfalme wa Israeli alivifanya katika hekalu la Bwana, kama Bwana alivyokuwa amesema. Akawachukua mateka watu wote wa Yerusalemu na wakuu wote na mashujaa wote, watu 10,000, na mafundi wote na wafua chuma. Unaweza kutusaidia kwa rafiki, kwa mwenyekiti ukatusomea kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 24 mstari wa 8 na wa 15. Akamchukua.
Akamchukua Yehoyakini mpaka Babeli, na mama yake mfalme, na wake za mfalme, na maakida wake, na wakuu wa nchi, akawachukua mateka kutoka Yerusalemu mpaka Babeli.
Asante. Na hiyo nukuu nyingine hapo inasemaje?
Kama niishivyo, asema Bwana, ingawa Konia ambaye ni Yehoyakini mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa huko, nami nitakutia katika mikono ya wale wakutafutao roho yako, na katika mikono yao unaoogopa, na katika mkono wa Nebukadreza mfalme wa Babeli, na katika mkono wa Wakaldayo, nami nitakutupa wewe na mama yako aliyekuzaa mpaka nchi nyingine ambayo hamkuzaliwa, nanyi mtafia huko, lakini nchi wanayotaka kurejea humo hawatarejea.
Naam, naendelea kusemaje?
Je, mtu huyu Konia ambaye ni Yehoyakini ni sanamu iliyodharauliwa, iliyovunjika? Yeye ni chombo kisicho na raha ndani yake. Mbona wametupwa nje, yeye na uzao wake, na kutupwa katika nchi wasioijua? Na kutupwa katika nchi wasioijua? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Hiyo katika Yeremia sura ya 22 fungu la 24 mpaka fungu la 30.
Asante. Unaona hapo habari Mungu alikuwa amekwisha kuwapa kwamba hakika, unaona kwamba hakika Mungu alikuwa amekwisha kuwapa kwa habari za Yehoyakini kwamba hakika, yani hatakuwa na watoto. Anawaambia watu pazeni sauti kwamba hatakuwa na watoto, hatakuwa na mtu ambaye atamiliki tena katika familia yake atakayechukua ufalme, na kwamba angechukuliwa na mama yake.
Ukisoma katika kitabu cha Anderson, Unfolding Daniel's Prophets, ukurasa wa 14 anasema uvamizi wa pili ulitokea mnamo mwaka 598 kabla ya Kristo, wakati kundi kubwa zaidi lilihamishwa. Miongoni mwao kulikuwa na kuhani kijana, yani Ezekieli, ambaye baadaye aliandika kitabu kinachoitwa kwa jina lake, yani kitabu cha Ezekieli. Mwaka 486 kabla ya Kristo, kuhusuriwa kwa tatu na mwisho kwa Yerusalemu. Mara ya tatu ilikuwa chini ya Sedekia, wakati jiji lilipovumilia kuzingirwa kuogofya. Wakati wa kuendelea kwake kwa mwaka mmoja na nusu, wakaaji wa jiji hilo walipatwa na maovu yote ya njaa kali. Hatimaye jeshi la mfalme walijaribu kutoroka kutoka jijini, lakini wakakamatwa na Wakalidayo. Wana wa mfalme waliuawa mbele ya uso wake, macho yake yakang'olewa, naye akachukuliwa mpaka Babeli. Hivyo ulitimia utabiri wa Ezekieli kwamba atachukuliwa hadi Babeli na kufia huko, lakini hatapaona mahali hapo. Soma Ezekieli 12:13. Mji na hekalu viliharibiwa kabisa wakati huo, na wakazi wote wa nchi isipokuwa wakulima wachache tu walichukuliwa mateka hadi Babiloni mwaka 586 kabla ya Kristo. Smith, Daniel and Revelation, ukurasa wa 20. Kumbuka rafiki unayetufuatilia kwamba hukumu za Mungu zinapokuja katika uasi, mara nyingi huwa na kwanza anaharibu kile ambacho kilikuwa kinatazamiwa kama tegemezi, ili watu wengine waje kujifunza kwamba yale waliokuwa wakiyategemea si kitu, bali yeye peke yake anabaki kuwa Mungu mmoja.
Amina.
Unapoangalia katika mapigo ya Misri, Mungu alikuwa akienda na kuharibu vile ambavyo walikuwa wanavitegemea. Walitegemea Mungu ambaye walikuwa wanaamini kwamba anasimamia vyanzo vya maji, mito. Wakaanza na hivyo hivyo akafanya kuwa nini? Kuwa damu. Walitegemea Mungu ambaye angewalindia mazao, sijui na kufanyeje. Mungu akapiga vile vitu ambavyo walikuwa wanavitarajia. Hivyo wakaona miungu yao hata haifai. Unapoangalia pia hata katika maangamizi ya Yerusalemu, Mungu kwanza, kwa sababu Wayahudi waliacha kumtazama Mungu wakaanza kulitazama hekalu, alilipiga hekalu. Kwa sababu Wayahudi waliacha kumtazama Mungu wakaanza kutazama mji Yerusalemu, ambao Mungu anasema mji ulioitwa kwa jina langu, akaupiga na wenyewe, ili waache kuyatazama hayo, bali wamtazame yeye anayeyafanya hayo kuwapo. Na mwaka ulipokwisha, mfalme Nebukadneza akatuma watu, akamleta Babeli pamoja na vyombo vilivyo bora vya nyumba ya Bwana. Akamtawaza Sedekia nduguye Yehoyakini awe mfalme juu ya Yuda na Yerusalemu. Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 11 katika Yerusalemu. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakujinyenyekeza mbele ya Yeremia nabii aliyenena kwa kinywa cha Bwana. Naye pia akaasi dhidi ya mfalme Nebukadneza ambaye alikuwa amemwapisha kwa Mungu. Tena wakuu wote wa makuhani na watu walifanya makosa sana kwa kufuata machukizo yote ya mataifa, akainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Bali waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwatukana manabii wake, hata ikawaka hasira ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na dawa. Yesu naye anawaambia makuhani kwamba atangetuma watumishi wake kabla ya siku kuu ya Bwana, lakini wangewaua. Hiki kitu kilikuwa kimekwisha kufanyika hata huko nyuma. Yesu pia anasema kwamba Yerusalemu, Yerusalemu, mara ngapi mara ngapi nimekuwa nikifanya nini? Nikitaka kuwakusanya watoto wako kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hawatakutaka kusikia. Mara ngapi amewaua manabii, lakini amewatumia manabii lakini wakawaua, hawakutaka kusikia. Hayo yote yalikuwa ameshatendeka huko nyuma. Sauti ya Mungu ikaacha kusikilizwa. Ndipo natazama hata wakati amri za Mungu zinashuka, maelezo pale mbele yanapoendelea, anasema kwamba walikataa wakasema, sisi hatutasikiliza sauti ya Mungu. Sema wewe na Mungu, sisi tutakuja tukusikilize wewe. Na anapowashushia maagizo, wana wa Israeli wanasema kwamba tutatii na kuyafuata, lakini ukiangalia huku mbele ndio wanakuja na kugeuka na kuyaacha maagizo ya Bwana. Na waachapo maagizo ya Bwana, ukiwa umeingia, kosa ulilolifanya limeleta ukiwa.
Palipo na ukiwa hakuna Mungu, pana uharibifu. Ukiendelea na fungu hili katika ni Nyakati wa Pili 36:11 hadi 19 inaendelea inasema kwamba kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakalidayo kwa sababu ya uasi wao, yani ambaye aliwaua vijana wao kwa upanga katika nyumba ya patakatifu pao, wala hakuwahurumia kijana wala msichana, mzee wala anayeinamia kwa uzee. Akawapa yote mikononi mwake na vyombo vyote vya nyumba ya Mungu, vikubwa kwa vidogo, na hazina za nyumba ya Bwana na hazina za mfalme na za wakuu wake. Haya yote akayaleta Babeli. Wakaiteketeza nyumba ya Mungu, wakaubomoa ukuta wa Yerusalemu, wakayateketeza kwa moto majumba yake yote ya kifalme na kuviharibu vyombo vyake vyote vilivyo bora. Nyakati hiyo ni kutoka kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili 36:11 hadi 19. Ukisoma kitabu cha Bunch Book of Daniel ukurasa wa 4 anasema huu ulikuwa ni uhusuriwaji wa kutisha zaidi wa historia ya mji isipokuwa ule wa Tito wa mwaka 70 baada ya Kristo. Kuzingirwa kulidumu kwa miaka miwili na kutokeza njaa mbaya sana. Matokeo ya kuhusuriwa kwa mara ya tatu, ulimwengu katika giza. Maana alisema kwamba pasingekuwa na mfalme tena mpaka siku zile za Kristo, kama ambavyo tulikuwa tumeona hapo mbele, hapo nyuma. Ndipo mfalme wa Babeli akakwea, na baada ya kuzingirwa kunakoogofya tangu mwaka wa 9 wa Sedekia hata mwaka wa 11, mji ukatwaliwa mara kwa sababu ya njaa, kwa maana ikaonekana kuwa vinginevyo ilikuwa karibu kutoingiliwa. Kisha Nebukadneza akawaua kwa upanga bila kutofautisha umri wala jinsia sehemu kubwa ya watu wa Yerusalemu. Akaichoma moto nyumba ya Mungu na nyumba ya mfalme na nyumba zote za wakuu na nyumba zote za Yerusalemu. Akazibomoa kuta zote za Yerusalemu pande zote. Wale walioponyoka upanga aliwapeleka mateka Babeli. Nyakati wa Pili 36 na Yeremia 52. Hivyo Yerusalemu ilifutwa kabisa, yani kwenye ramani ya dunia. Na hapo toka hapo palikuwa hapana ibada, na maana hekalu lilikuwa limebomolewa, watu wamechukuliwa, watu wameuawa kwa upanga. Mpaka siku zile za miaka ya 457 kina Yeremia wanarudi kuijenga Yerusalemu tena, lakini wakaijenga wakati sanduku la agano halimo mle ndani. Wala maangamizo haya ya kutisha ya kila kitu kilichoupa mji uwepo, inaonekana kuwa kipimo kamili cha msiba ulikuwa umeujia. Haukuwa umekoma kwako tu, bali haki yake ya kuwepo tena ilikuwa kwa makadirio ya wafalme wa Babeli waliopotezwa na uhaini na uasi wa wakazi wake na mapendeleo yake yote ya pekee kama sehemu kuu kabisa ya ibada ya Mungu juu ya nchi ingezimwa milele. Tumaini moja pekee lilikuwa limesalia, na hili lilipatikana katika neno la kinabii. Aliye juu zaidi alikuwa ameahidi kwamba baada ya miaka 70 ya utumwa wa Babeli angeingilia kati kwa ajili ya ukombozi wa watu wake, na hata akamwita kwa jina lake Koreshi mfalme wa Uajemi kuwa ndiye atakayeweka msingi wa kazi ile kubwa na kuanzisha mlolongo wa matukio ambayo yangekamilisha urejesho wao kamili. Yeremia 25:29, Isaya 13:44 na 45. From Andrews, the Commandment to Restore and Build Jerusalem, ukurasa wa 13 na wa 14. Ikumbuke kwamba Mungu alikuwa ameahidi kwamba wangechukuliwa utumwani Babeli kwa miaka 70. Ibada ya hekalu katika Yuda zilikuwa nuru ya ulimwengu, zilionyesha Injili, mpango wa wokovu. Na sasa hekalu lilikuwa limetoweka kabisa. Shetani aliingiza ulimwengu katika enzi ya giza ya miaka 70. Lakini Mungu angefanya kazi kupitia watu mmoja mmoja katika Babeli, mji mkuu wa giza wa ibada ya sanamu, kuweka nuru ya kweli iking'aa. From PJ. Waisraeli waliletwa kuwa chini ya Babeli na kutawanywa katika nchi za makafiri. Katika dhiki wengi walifanya upya uaminifu wao kwa agano lake, walipokuwa wakitundika vinubi vyao kwenye mierezi na kuomboleza kwa ajili ya hekalu takatifu lililoharibiwa.
Nuru ya ukweli iliangaza kupitia kwao. Katika mapigo ndipo wengi walikuwa wakimkumbuka Mungu. Walipokuwa wakila wakishiba walimwasi, na baada ya kuasi Mungu akaruhusu wakapigwa. Kwa huruma zake, fimbo za rehema zake zilipowapiga na wakakumbuka wakarejea tena. Ndipo na hapa napo tunaona katika utumwa wa Babeli wanapata kukumbuka ibada ya Mungu. Mifumo ya kipagani ya kutoa kafara ilikuwa ni upotoshaji wa mfumo ambao Mungu alikuwa ameuweka. Na wachunguzi wengi wa kweli wa ibada za kipagani walijifunza kutoka kwa Waebrania maana ya huduma iliyowekwa na Mungu, na kwa imani wakaipokea ahadi ya mkombozi. Wakati wa shibe walikuwa wameacha kuwa wainjilisti kwa ulimwengu. Wakati wa mapigo ndipo walianza kuendelea kuwafundisha walimwengu kuhusu ibada ya Mungu. Na leo tena tunaporejea siku za leo, kanisa la Waadventista wa Sabato wakati lilipokuwa limeshiba, limestopu na kuacha kuwa wainjilisti kwa ulimwengu. Lakini Mungu lazima atalipiga, Mungu lazima atawashutumu kwa kazi ile ambayo aliwapa waifanye, ambayo wameacha kuifanya. Na katika hayo watakuja kugutuka kufanya kazi ya Mungu wakati muda umekwisha. Rafiki, muda ni leo. Kutoka kwenye kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 28. Karibu mwenyekiti.
Wengi wa waliohamishwa waliteswa. Sio wachache walipoteza maisha yao kwa sababu ya kukataa kuidharau Sabato na kushika sikukuu za kipagani. Waabudu sanamu walipoamshwa ili kuivunja ile kweli, Bwana aliwaleta watumishi wake uso kwa uso na wafalme na watawala, ili wao na watu wao wapate nuru. Muda baada ya muda, wafalme wakuu zaidi waliongozwa kutangaza ukuu wa Mungu ambaye mateka wao Waebrania walimwabudu.
Asante. Tunaliona hilo la wafalme wengine ambao watawala wakubwa ambao walipata elimu ambayo endapo wasingepigwa Waisraeli wasingepeleka ujumbe. Tunawaona kina Koreshi, tunaona kina Artashasta, wanasema hakuna Mungu mwingine astahiliye kufanya nini?
Kuabudiwa.
Kuabudiwa. Tutaiona huko mbele kadri tunavyozidi kwenda katika kitabu cha Danieli. Anasema hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa Mungu wa kina Danieli, Mungu wa kina nani? Kina naam.
Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Naam. Anasema pale kwamba isipokuwa Mungu wa kina Hanania, isipokuwa Mungu wa kina nani hao wale waliokuwa wakitupwa katika moto. Katika utumwa ndipo wanakumbuka, ndipo wanatangaza habari za Mungu aliyeko mbinguni, katika habari za mapigo yao. Lakini katika habari za kustarehe kwao walikuwa wakitaja majina ya miungu wengine ambao Mungu alikuwa amewaambia kwamba wala majina ya miungu mingine isisikike vinywani mwenu. Nebukadneza alimhurumia Yeremia, yaani nabii. Basi Nebukadneza mfalme wa Babeli akampa Nebuzaradanani amri kwa askari walinzi habari za Yeremia, akisema, alisema nini? Mtwae ukamwangalie, wala usimdhuru, bali umtendee kama atakavyokuambia. Yeremia 39:11 na 12. Kumbuka kwamba Babeli alikuwa amechukuliwa kama fimbo ya ghadhabu ya Mungu kwenda kuipiga Yerusalemu. Katika kuipiga Yerusalemu ndipo Nebukadneza anatoa amri tena, hili lilikuwa kwa agizo la Bwana kwamba Yeremia atunzwe. Na sisi leo hii tunapokuja, maangamizi yanapokuja, amri itatolewa kwamba enenda piga piga wote, pita pote, katika kitabu cha ni Ezekieli 9 nafikiri.
Ezekieli sura ya 9 fungu la kwanza.
Naam, Ezekieli 9 anasema kwamba enenda piga piga pote, usiache mkubwa wala mdogo, usiache mwanamke wala mwanaume, tena anzia kwa wazee wale wanaokaa mbele ya nyumba ya Bwana. Fungua taratibu taratibu tu upate kuifikia. Ezekieli 9 hii hapa. Hii hapa, hii.
Tuanzie fungu la ngapi?
Soma Ezekieli 9 fungu ile la soma 7, soma 7.
Tuanzie 4, no? Tuanzie 4.
Akamwambia
Tuanzie 7. Ezekieli sura ya 9 fungu la 7.
7.
Neno la Bwana linasema, akawaambia, itieni nyumba unajisi,
Itieni nyumba unajisi.
mkazijaze nyua mizigo ya hao waliouawa. Haya, enendeni. Wakaenenda wakapiga piga katika mji.
Wakapiga piga katika mji. Na baada ya kuwa wanapiga piga katika mji, na anasema hivi. Nenda mstari huu wa Nenda mstari wa 10, anasemaje huo?
Fungu la 10 anasema, nami jicho langu halitaachilia,
Anasemaje? Nami jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma,
wala sitaona huruma, lakini nitaleta njia yao juu ya vichwa vyao.
lakini nitaleta njia yao juu ya vichwa vyao. Baada ya kwamba mwangamizaji, mtia muhuri ametoka kutia muhuri watu wa Mungu, wale waangamizaji waliokuwa na vitu vya kuangamiza kama imevyoelezwa katika kitabu cha Ezekieli sura ya 9, wanapita na kuangamiza kila asiye na muhuri. Yaani watendakazi wa Mungu wanapopita, Mungu hana mashaka na wala hana swali juu ya wale wanaomtafuta. Na hapa tunaona kwamba watendakazi ambao walikuwa ni mashahidi kwa Mungu, yaani habari za Yeremia, Biblia inasema mtwae ukamwangalie wala usimdhuru. Lakini wale wote waliokuwa wameasi walidhurika kabisa. Na leo hivi tunavyoongea itakuwa ni vile vile, jambo hili linazidi kujirudia. Wale ambao watakuwa wamekataa muhuri wa Mungu, watakaokuwa wamekataa Sabato, kama vile ambavyo wale walikuwa wameiasi Sabato na wakachukua mizigo kuingiza ndani ya lango ya Yerusalemu siku ya Sabato, vivyo hivyo leo lazima mapigo yatawashukia. Na leo matone ya mapigo ya Mungu yanaanza, tunayaona. Vita havikomi, matetemeko hayakomi, milipuko ya volkano haikomi, njaa inazidi kuongezeka, magonjwa yanazidi kuongezeka, na zaidi na zaidi yatazidi kuja. Ili mradi sasa ukitaka amani, tafuta amani ya milele. Karibu kwa Kristo. Kwa nini Yerusalemu iliharibiwa?
Amina.
Karibu tusomee Yeremia 40 mstari wa 2 na wa 3. Inasema na amiri.
Inasema katika Yeremia sura ya 40 fungu la 2 mpaka la 3, neno la Bwana linasema, na amiri wa askari walinzi, yaani Nebuzaradani, akamtwaa Yeremia akamwambia, Je, Bwana Mungu wako amenena mabaya haya juu ya mahali hapa?
Naam.
Sasa Bwana ameyaleta na kufanya kama alivyosema, kwa sababu mmemtenda Bwana dhambi, wala hamkuitii sauti yake. Kwa hiyo neno hili limewapata ninyi.
Kwa hiyo neno hili limewapata ninyi kwa sababu mmemwasi Bwana. Huu uharibifu wa Yerusalemu ulikuwa tu kilele cha matukio ambayo yalianza miaka mingi kabla. Ili kuthamini kilele hiki, ni muhimu tujifunze sababu zilizosababisha, kwa kuwa utumwa wa Yuda ni somo la kitu kwa watu wa kizazi cha mwisho. Ni muhimu mara mbili kwamba tufuatilie uhusiano kati ya sababu fulani na matokeo, yani yaliandikwa kwa ajili yetu. Mungu alikuwa na lengo katika kuliita taifa la Kiyahudi kujitenga na mataifa mengine na ulimwengu. Ilikuwa ni ili watu wake waweze kusimama mbele ya ulimwengu kama wabeba nuru. Hii lengo ambalo Mungu analitoa kama sababu ya kuwatenga Waisraeli, unaweza ukaliona kuanzia safari yao wako jangwani, Waisraeli wanaenda Kanani. Mungu alikuwa akisafisha njia mbele yao, akiwapiga watu waliokuwa wakikaa, waliokuwa wakazi wa Kanani, wa hawa Wayebusi, hawa sijui wa hivi wa Kanani na kwa jumla wa Kanani aliwapiga mbele yao na akawazuia kwa amri zake akisema kwamba msiwe na miungu mingine ila mimi. Tena akawazuia akiwaambia kwamba mtaikumbuka siku ya Sabato na kuitakasa. Tena akawapa na chakula ambacho wangepaswa kukila. Angalia katika kitabu cha Kutoka maelezo ambayo safari ya wana wa Israeli walivyokuwa wakisafiri. Lakini sasa tunaona huku mbele mpango huo wa Mungu kulifanya taifa la Israeli kuwa wabeba nuru kwa ulimwengu ulivunjwa kabisa. Na sasa kwa sababu ulivunjwa, ndiyo sababu ambayo ilisababisha Yerusalemu kubomolewa, Yerusalemu kuharibiwa, na sasa matokeo yake ni kama hivi tunavyokuletea. Mpango wa elimu uliofahamishwa kwa Israeli kupitia kwa manabii wake ulikuwa njia ya kuiweka nuru hiyo ikiwaka. Mpango huu uliotolewa na Mungu ulipuuzwa. Nuru kama mshumaa ulionyimwa oksijeni ya uzima ilikuwa giza. Kisha ilikuwa kwamba taifa lilikandamizwa pande zote na adui. Kuna msemo wa Kiebrania unaosema kwamba Yerusalemu iliharibiwa kwa sababu elimu ya watoto wake ilipuuzwa. Unabii wa Danieli na historia inayohusiana huthibitisha ukweli wa kanuni hiyo, ingawa kuongezwa Kwamba Wayahudi walirudishwa Yerusalemu kwa sababu ya elimu ifaayo ya wavulana wachache wa Ibrania. Haskell ya Story of Daniel the Prophet, kurasa wa 14 na wa 15. Musa anaonya. Musa alionya. Hebu tusomee katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 47 hadi 50. Karibu mwenyekiti.
Asante.
Naam.
Kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote, kwa hiyo utawatumikia adui zako atakaowaleta Bwana juu yako, kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote. Naye atakuvika kongwa la chuma shingoni mwako, hata atakapokwisha kukuangamiza. Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama alukavyo tai, taifa usilo ufahamu ulimi wake, taifa lenye uso mkali, ambalo haliangalii uso wa mzee wala halipendelei kijana. Hiyo katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28 fungu la 47 mpaka la 50.
Naam, karibu tusomee hiyo nukuu nyingine inayosema shikeni nini?
Shikeni basi maneno ya agano hili, myafanye hili mfanikiwe katika yote mfanyayo. Asiwe mtu katikati yenu mume wala mke wala jamaa wala kabila ageukaye moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu, kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo. Lisiwe katikati yenu shina lizaalo uchungu na pakanga, ikawa asikiapo maneno ya laana hii, ajibarikie mtu huyo moyoni mwake na kusema, nitakuwa katika amani nijapotembea katika upotoe wa moyo wangu kwa kuangamiza mbichi na kavu.
Sikiza, Bwana alitoa maagizo, ageukaye moyo asiwe mtu katikati yenu, mme wala mke wala kijana wala kabila, ageukaye moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu kwenda kuitumikia miungu mingi, miungu ya mataifa hayo, yani mataifa yaliyowazunguka, mataifa ambao walikuwa wenyeji wa Kanaani. Endelea, anasemaje?
Anasema Bwana hatamsamehe mtu huyo, lakini wakati huo hasira ya Bwana na wivu wake vitafuka moshi juu ya mtu yule, na laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki itamkalia juu yake, na Bwana atalifuta jina lake chini ya mbingu.
Bwana hata msamehe mtu huyo.
Bwana atamtenga kwa uovu kutoka kabila zote za Israeli, kwa laana zote za agano lililoandikwa katika chuo hiki cha Torati.
Asante. Na kizazi cha baadaye, wanenu watakaoinuka baada yenu, na wageni na mgeni atakayekuja kutoka nchi ya mbali, watasema, watakapoyaona mapigo ya nchi ile na magonjwa aliyoyaita Bwana, aliyoyatia Bwana, ya kuwa nchi yake nzima ni kiberiti na chumvi na kuteketea, haipandwi wala haizai, wala nyasi hazimei humo, kama mapinduko ya Sodoma na Gomora, Adma na Seboimu, aliyoipindua Bwana kwa ghadhabu yake na hasira yake na hasira zake. Mataifa yote watasema, mbona Bwana ameifanya hivi nchi hii? Ni nini maana yake hali ya hasira hizi kubwa? Ndipo watakaposema watu, ni kwa kuwa waliacha agano la Bwana Mungu wa baba zao. Hii ndiyo itakuwa sababu. Tena anaendelea kusema, alilolifanya nao hapo alipowatoa katika nchi ya Misri. Wakaenda wakatumikia miungu mingine, wakaiabudu miungu wasioijua, asiyowapa yeye. Ndipo ikawashwa hasira ya Bwana juu ya nchi hii, kwa kuleta juu yake laana yote iliyoandikwa katika kitabu hiki. Bwana akawang'oa katika nchi yao kwa hasira na ghadhabu na makamio makuu, akawatupa waende nchi nyingine kama hivi leo. Mambo ya hasira, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii kama ilivyonenwa katika Kumbukumbu 29 mstari wa 9 na 18 hadi 29. Lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, Nami nitaifanya miji yenu iwe maganjo, na mahali penu patakatifu nitapatia ukiwa, wala sitasikia harufu ya manukato yenu yapendezayo. Tena sehemu nyingine anasema, niondoleni na nyimbo zenu za upuzi, nami nitaitia hiyo nchi ukiwa, na adui zenu watakaookoka huko wataistajabia. Nanyi anasema nami nitaitia hiyo nchi ukiwa, na adui zenu watakaookoka huko wataistajabia. Nanyi nitawatapanya tapanya katika mataifa, nami nitaufuta upanga nyuma yenu, na nchi yenu itakuwa ni ukiwa, na miji yenu maganjo. Hapo ndipo nchi itakapozifurahia sabato zake baada ya mapigo, wakati itakapokuwa hali ya ukiwa. Nanyi mtakapokuwa katika nchi ya adui zenu, ndipo nchi itakapopumzika na kuzifurahia sabato zake. Walawi 26:14 na 31 hadi 34. Onyo kwa Solomoni. Na wewe ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, kwa ukamilifu wa moyo na kwa adili, kufanya hayo yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapokifanya imara kiti cha ufalme wako juu ya Israeli milele, kama nilivyomwahidia Daudi baba yako nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kukaa katika kiti cha enzi cha Israeli. Bali mkigairi mkaacha kunifuata, ninyi na watoto wenu, msizishike sheria zangu na amri zangu nilizoziweka mbele yenu, tena mkienda kuitumikia miungu mingine na kuiabudu, basi nitawakatilia Israeli mbali na nchi hii niliyowapa, na nyumba hii niliyoitakasa kwa jina langu nitaitupilia mbali na macho yangu, na Israeli watakuwa mithali na neno la tusi katika mataifa yote, kama ilivyo hivi leo. Na ijapokuwa nyumba hii imetukuka namna hii, imepanda hadi juu mawinguni, Yerusalemu yani SDA ya leo, iliyokuwa imetukuka, iliyopandishwa na kupewa nuru nyingi nyingi, kupewa nuru juu ya mavazi, kupewa nuru juu ya chakula, kupewa nuru juu ya mahubiri, kupewa nuru juu ya mambo ambayo yako ni ya kufikirika abstract. Kwa mfano habari za uwepo wa Mungu na Mungu yuko namna gani, yani Mungu ni nani. Ilikuwa imepewa elimu hizo zote, lakini badala yake ilivyokuwa imeinuliwa juu, neno la Mungu kwako ni hili. Na ijapokuwa nyumba hii SDA imetukuka namna hii, lakini kila apitaye atastuka na kuizomea, nao watasema, kwa nini Bwana ameitenda nchi hii na nyumba hii mambo haya? Na Mungu na watu watajibu, kwa sababu walimwacha Bwana wakafuata utatu. Bwana Mungu wao aliyewatoa baba zao katika nchi ya Misri, yani katika utumwa wa Babeli iliyoanguka 1844, wa Kiprotestanti ulioasi, wakashikamana na miungu mingine na kuiabudu na kuitumikia. Basi ndiyo sababu Bwana ameleta mabaya haya yote juu yao. Wakorintho, Wafalme wa Kwanza 4, Wafalme wa Kwanza 9:4 hadi 9. Na hii inakuja hata kwa mtu mmoja mmoja. Unaweza ukasema mimi nimetoka SDA, lakini umetoka kwa jina, lakini kwa matendo wewe ni sehemu ya SDA. Rafiki, karibu. Mungu anasema kwamba nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Na katika siku zetu za mwisho, katika Danieli 12:10 anasema tunapaswa kufanya bidii na sisi wenyewe kutafuta utakatifu, tujitakase. Hii inakuja juu yetu kwa mtu mmoja mmoja. Hapa tunaona mifano ya wenzetu walioangamia kwa sababu ya uasi. Tusije tukamwasi Bwana na sisi tukawa sehemu ya maangamivu. Uzoefu wa Hezekia na Manase. Katika uzoefu wa Hezekia na Manase tunaona kitu kifuatacho. Ilikuwa yapata miaka 100 tu kabla ya siku za Danieli. Hezekia alikuwa mfalme wa Yuda. Baada ya kutawala kwa miaka 13 alikuwa karibu kufa. Lakini alimsihi Mungu amwongezee maisha marefu. Hii ilifanyika na miaka 15 iliongezwa. Mfalme alipopona alitembelewa na mabalozi kutoka Babeli. Aliwaonesha hazina zake zote. Walikuja kusikia habari za Mungu wenye nguvu ambaye angeweza kuponya wagonjwa, lakini aliwaonesha hazina ya dunia tu. Mungu alimponya, akamtaka Mfalme Hezekia kwamba awe ni mwinjilisti kwa wale waliokuja kumuona kutoka Babeli upaganini, lakini badala ya kuwa mwinjilisti kwa ajili ya mambo ya ufalme wa mbinguni, akawa mwinjilisti kwa ajili ya mambo ya ufalme wake yeye mwenyewe. Alipoteza nafasi ya kuwapa hazina ya mbinguni.
Ndipo ukaja ujumbe kutoka kwa Mungu kwa mkono wa nabii Isaya ukisema, tazama siku zinakuja ambazo si kila kitu ambazo kila kitu kilichomo nyumbani mwako kitachukuliwa mpaka Babeli, hakuna kitu kitakachosalia. Pia wakati huo huo aliambiwa kwamba wazao wake wangekuwa matowashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Hapa ilionyeshwa utekwaji wa siku za usoni wa jamii ya Waebrania. Unabii uliweka kwenye kumbukumbu na kurudiwa tena na tena na akina mama wa Kiyahudi walipokuwa wakiwafundisha watoto wao. Je, mwanangu lazima awe mateka katika makao ya mfalme wa mataifa? Basi acha nimzoeze hivi kwamba atakuwa mwaminifu kwa Mungu wa baba zake. Kazi hii kina mama mnapaswa muifanye kwa bidii kubwa sana. Hata kama wewe ni baba, wewe ni kichwa cha mama, unawajibika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mama anasimamia majukumu yake makamilifu ya malezi nyumbani kwake. Anaendelea anasema, kulikuwa na akina mama wengine ambao waliacha kufikiria kwa urahisi na historia ya maisha ya wana wao imeandikwa ili kutufundisha. Anaendelea kusema katika nukuu hii, miaka 3 baada ya maisha yake kuokolewa, mwana wa Hezekia alizaliwa. Bila kujali unabii wa karibuni, Hezekia na mke wake Hefsiba walishindwa kumfundisha kijana Manase njia ya kweli. Alikuwa na umri wa miaka 12 tu alipokuja kwenye kiti cha enzi. Lakini kama angefunzwa kumcha Mungu, hangechagua ibada ya makafiri. Manake wazazi walimistake hapo, walifanya mistake katika kumfunza mwanao. Na wengi wazazi tunaoishi mijini, angalia katika kile somo la nani maisha mashambani, wanafanya mistake katika malezi ya watoto wao. Kristo kijana katika umri ule ule alitatua sio tu hatima yake mwenyewe bali hatima ya ulimwengu. Akiwa na umri wa miaka 12, akiwa amesimama kando ya hekalu la Yerusalemu, kazi yake ya wakati ujao ilifunguliwa mbele yake, naye akakubali utume wake alioweka. Kwa nini? Kwa sababu Maria mama yake alikuwa amemfundisha kwamba utumishi wa moyo kwa Mungu ulikuwa furaha yake kuu. Na si mama yake tu, angalia hata habari za baba yake, unakuta kwamba kwa vile Yusufu alivyokuwa mtu wa haki, imeandikwa hivyo. Kwa vile, naweza nikawa nimekosea labda msamiati, lakini inamaanisha hivyo kwamba kwa vile Yusufu alivyokuwa ni mtu wa haki, akataka kumwacha mwanamke Maria, binti Maria. Kwa nini? Kwa siri, asipate kumwaibisha, maana alikuwa na mimba na ajui mimba ni ya nani. Baba yake si mama yake, wote wanashuhudiwa kuwa walikuwa waaminifu kwa Mungu. Basi hata Maria mama yake alikuwa amemfundisha kwamba utumishi wa moyo kwa Mungu ulikuwa furaha yake kuu. Manase aliamua kupendelea miungu ya mataifa kinyume na vile ambavyo kina Mariam walifanya, lakini hapa wazazi wa Manase walikuwa hawajafanya hivyo. Akaamua kupendelea miungu ya mataifa. Alifanya maovu machoni pa Mungu, na kwa ajili ya dhambi za Manase ukaja utekwaji wa Yuda. Katika umri wa miaka 12, Kristo alifanya uamuzi ambao uliokoa ulimwengu katika ulimwengu. Katika umri huo huo, Manase alichagua njia ambayo ilileta uharibifu kwa taifa. Katika malezi ya mtoto wako, wewe ni Hefsiba au Maria? Bwana akanena kwa kinywa cha watumishi wake manabii akisema, kwa sababu Manase mfalme wa Yuda ametenda machukizo haya na kufanya maovu kuliko yote walioyafanya Waamori waliomtangulia, akawakosesha Yuda kwa vinyago vyake. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, tazama nitaleta mabaya juu ya Yerusalemu na Yuda, hata kila mtu asikiaye masikio yake yote yatawasha. Nami nitanyoosha juu ya Yerusalemu kamba ya Samaria na timazi ya nyumba ya Ahabu. Nami nitaifuta Yerusalemu kama vile mtu afutavyo sahani na kuifuta na kuipindua. Nami nitawaacha mabaki ya urithi wangu na kuwatia katika mikono ya adui zao, nao watakuwa mawindo na nyara za adui zao wote, kwa sababu wamefanya yaliyo maovu machoni pangu na kunikasirisha tangu siku ile baba zao walipotoka Misri hata leo. Ellen White alipokuwa yuko hai miaka 1885, ambapo watu walikuwa wameanza sasa kuacha ujumbe wa malaika watatu na kuanza kuhubiri injili zingine.
Mungu alikuwa analionya kanisa lake. Ukisoma hata kitabu cha Testimony for the Church gombo la 5, alikuwa akitaka kulionya kanisa lake warudi wahubiri ujumbe waliopewa. Alikuwa akionya kanisa lake kwamba lingeendelea hata kufanya hivyo, lakini akilionya lirudi. Angalia kitabu cha maandiko ya awali ukurasa wa 60 cha Kiswahili. Mungu alikuwa anatoa ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuvishughulikia zaidi, ambavyo endapo vingeshughulikiwa basi kanisa lingesimama imara. Mafundisho kama vile hema takatifu, siku 2300, amri za Mungu, haki kwa imani au imani ya Yesu, ni vitu ambavyo kanisa lilipaswa livishughulikie tangia pale, ambapo kwa hivyo kanisa lingesimama. Lakini kanisa liliasi, likaacha kufanya kazi iliyopewa na Mungu. Na kwa sababu hiyo mwaka 1888 likakataa kabisa ujumbe wa haki kwa imani. Mwaka 1980 likapitisha Utatu Mtakatifu kuwa msingi katika kanisa la Waadventista wa Sabato. 1981 likapitisha wimbo namba 73 katika vitabu vya nyimbo za Kisabato, wimbo unaosema Holy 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 Trinity, ikaingiza mle na kukataa kabisa kurudi kwa Kristo. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya maovu ya kanisa la SDA, Mungu ataifuta kabisa isiwepo tena. Tena Manase alimwaga damu nyingi sana isiyo na hatia, hata alipoujaza Yerusalemu toka upande huu hata upande huu, zaidi ya dhambi yake aliyowakosesha Yuda kwa kufanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia Wafalme wa Pili 21:10 hadi 16. Tuiangalie uzoefu nao wa Yosia. Utawala wa muda mrefu wa Manase ulipita na unabii uliotuma kwa Hezekia ulikuwa bado haujatimia, yani unabii wa kuchukuliwa vitu vyote kutoka Yerusalemu mpaka Babeli. Watu walianza kujiuliza ikiwa utakuja kutimia. Tangu mababa walivyolala, walisema mambo yote yanaendelea jinsi yalivyokuwa jana, ni kama leo. Tulikula na leo tunakula, tulikunywa na leo tunakunywa, kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo, kama ambavyo nimekuwa nikiwasikia watu wengine ambao watu wenye kukebehi wanavyosema toka Kristo aseme atakuja mpaka leo hajafanya nini?
Ajaja.
Hajaja. Watu wenye kukebehi, kama vile ambavyo watu wenye kukebehi mwaka 66 Wakristo wametoka Yerusalemu wamekimbilia milimani, wanakula tu, wanakunywa, wakuoa wanaoa, wakuzini anazini, wakufanya nini anafanya. Miaka 3.5 bila kushuhudia nini chochote. Lakini muda ulipofika Yerusalemu ilipigwa, na muda ulipofika na hata kwa hawa nao, toka siku za mfalme Hezekia alipoambiwa unabii ule mpaka siku za kutimizwa kwa unabii. Ilikuwa katika siku za Yosia mjukuu wa Manase ndipo Yeremia alipotoa unabii. Kupitia nabii huyu Mungu alisihi Yerusalemu irudi kwake, kama vile ambavyo kupitia kwa Ellen G. White Mungu alisihi kanisa la SDA lirudi kwake. Tazama, nitaleta juu yenu taifa kutoka mbali, enyi nyumba ya Israeli, asema Bwana. Ni taifa hodari, ni taifa la kale, taifa ambalo wewe hujui lugha yake. Hivyo ndivyo Babeli ilivyofafanuliwa na hukumu ya Yerusalemu inayokaribia ikaonyeshwa. Na hata kanisa la SDA linaambiwa kwamba japokuwa wewe Kapernaumu umepanda mpaka vimo vya mawingu, lakini nitakushusha. Kapernaumu yani SDA, utashushwa mpaka kuzimu. Yosia aliepushwa kuona uharibifu kamili wa Yerusalemu kwa sababu ya matengenezo ambayo aliyafanya. Katika siku zake kulikuwa na kuadhimishwa na Yuda na Israeli pia, sikukuu kubwa zaidi ya Pasaka katika historia ya taifa. Kwa sababu moyo wako ulikuwa mororo, nawe umejinyenyekeza mbele za Bwana. Tazama, nitakukusanya kwa baba zako, na macho yako hayataona mabaya yote nitakayoleta juu ya mahali hapa. Haskell Story of the Daniel the Prophet, ukurasa wa 16 na 17 ndio tulikuwa tukinukuu. Katika nukuu hii anasema Yosia alishika kiti cha enzi akiwa mvulana na wa miaka 8 tu, huyu aliyetengeneza. Akiwa na miaka 16 aliongoka vyema. Wewe kijana na rafiki yangu, aliongoka vyema, na miaka miwili baadaye aliongoza mojawapo ya uhamisho uliofahamika, uliofikia mbali sana katika historia ya taifa hilo. Kisha akatoa maagizo ya kurekebisha hekalu ambalo lilikuwa limesimama kwa karne nyingi. Wewe kijana, rafiki yangu, ima ni binti, ima uko mvulana, Tunayo kazi ya kufanya katika shamba la Mungu. Haijalishi ni umri gani, isipokuwa tu sharti ni hilo ni moja, ujue kutenda jema na kutenda ovu. Ujue jema ni lipi, lililo ovu ni lipi. Hapo basi unawajibika kuwa ndani ya nyumba, ndani ya shamba la Kristo. Kristo alikuwa na miaka 12 akaanza kuifanya kazi ya Mungu. Wewe leo una miaka 17, una miaka 16, una miaka 14, una miaka pungufu ya hapo kidogo labda, lakini unajua jema ni lipi, unajua baya ni lipi. Wewe mzazi, kama na mtoto wa namna hiyo, mfunze njia ya Mungu aijue hakika. Acha kumbembeleza, kumpa mapipi, kumpa nini ukisema huyu ni mtoto atavitengeneza akikua. Hapana, matengenezo yanaanza katika siku hizo za ujana wake. Na wewe kama ni kijana, acha ujinga, mfuate Kristo. Tafuta njia iliyonyooka yenye uzima na nini na ukweli. Kwa kufanya hivyo utaishi.
Amina.
Soma Yeremia 16, Yeremia 6. Utasoma Yeremia 6:10, nafikiri ni 6:18 humo, kwamba nenda katika njia kuu ukaulize hiyo wapi njia ya manabii, ukafuate njia hiyo, njia ya watu ambao wa zamani. Kwa kufanya hivyo utaokoa nafsi yako. Anaendelea kusoma katika kitabu, kusema katika kitabu cha Anderson, Unfolding Daniel's Prophecies, ukurasa wa 15, anasema wakati kiongozi huyu alipoanguka kwenye uwanja wa vita mwaka 608 kabla ya Kristo, anasema Danieli alikuwa mtoto tu wakati wa uhamisho huu wa kitaifa ambao matokeo yake chini ya uongozi wa mfalme Yosia yaliendelea kwa miaka mingi. Ndiye anasema kwamba wakati kiongozi huyu alipoanguka kwenye uwanja wa vita mwaka 608 KK na mwili wake kuletwa nyumbani kwa mazishi, Danieli alikuwa kijana wa miaka 15. Sio vigumu kuwazia maoni ya msiba huu katika akili yake kijana. Kabla ya huyo Yosia, hapakuwa na mfalme mfano wake aliyemwelekea Bwana kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote na kwa nguvu zake zote, sawasawa na sheria zote za Musa, wala baada yake hakuinuka mmoja mfano wake yeye, isipokuwa mpaka siku za nani? Za ufalme wa Kristo. Walakini pamoja na yote aliyoyafanya Yosia, Bwana hakuuacha ukali wa ghadhabu yake nyingi, ambayo kwayo hasira yake iliwaka juu ya Yuda kwa sababu ya machukizo yote ambayo Manase amemchukiza Manase na baba zake. Bwana akasema, nitawahamisha Yuda pia mbali nami kama nilivyowahamisha Israeli, nami nitautupa mji huu niliouchagua. Yaani kama SDA ilivyokuwa imechaguliwa hadi ikapewa na jina tu, jina lenyewe tu la SDA lilichaguliwa na Mungu mwenyewe. Seventh Day Adventists lilichaguliwa na Mungu mwenyewe kuwa ni nembo ndani ya malimwengu, kama vile ambavyo alikuwa ametoa jina kwa wana wa Israeli. Sasa anasema kwamba mji huu aliokuwa akiuchagua, naam Yerusalemu SDA, na nyumba ile niliyoinena, jina langu litakuwa humo. Wafalme wa Pili 23:25 hadi 27. Twende tuangalie uzoefu wa Yehoahazi. Yehoahazi alikuwa na umri wa miaka 23 alipoanza kutawala. Akatawala miezi mitatu katika Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Hamtali binti Yeremia wa Libna. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawasawa na yote waliyoyafanya baba zake. Naye Farao Neko akamfunga huko Libna katika nchi ya Hamathi, ili asitawale huko Yerusalemu. Akaitoza nchi kodi talanta 100 za fedha na talanta ya dhahabu. Farao Neko akamfanya Eliakimu mwana wa Yosia awe mfalme mahali pa Yosia babaye. Akambadilisha jina lake kuwa Yehoyakimu, lakini akamwondoa Yehoahazi akaenda naye Misri. Hayo tunaipata, naye akafa huko, yani huko Misri. Tunaipata katika Wafalme wa Pili 23:31 hadi 34. Yuda wachukuliwa mateka kwa sababu ya uvunjaji wa Sabato. Kutoka kwenye Smith, Daniel and Revelation ukurasa wa 20 anasema, kama Waisraeli wangekuwa waaminifu kwa Mungu na kushika Sabato yake, Yerusalemu ingekuwa imesimama milele. Yeremia 17:24 hadi 27. Lakini walijitenga kutoka kwake, naye akawaacha. Walitia unajisi vyombo vitakatifu kwa kuleta sanamu hekaluni. Kwa hiyo Mungu aliruhusu vyombo hivi vichafuliwe zaidi kwa kuviacha viende kama nyara kwa mahali patakatifu pa mataifa yaliyo nje ya nchi. Ni wangapi walichukuliwa mateka?
Kutoka kwenye kitabu cha Bunch Book of Daniel 7 anasema mara tatu Nebukadneza aliuteka Yerusalemu na mara tatu akawachukua mateka hadi Babeli. Mara ya kwanza aliwachukua vijana wachache tu, wengi wao wakiwa wakuu kama mateka pamoja na Danieli. Mara ya pili alichukua 10,000 kati ya watu bora zaidi, na mara ya tatu karibu kuwanyang'anya wakaaji wake nchi isipokuwa baadhi ya maskini zaidi wa Yudea walioachwa kulima ardhi. Miongoni mwa wafungwa hao walikuwamo watu wote hodari, watu 7,000 na mafundi na wafua chuma na elfu na elfu, wafua chuma elfu na wakuu wote na mashujaa wote. Unaipata katika Wafalme wa Pili 24:14 hadi 16, ni from Bunch Book of Daniel ukurasa wa 7. Tumeangalia historia ya maasi ya taifa la Israeli yaliyotokana na uasi, kwanza kwa kuvunja Sabato na pili kuacha uaminifu. Vivyo hivyo na kanisa la SDA nao limefanya hivyo, na kwa sababu hiyo ndio tunawaletea ujumbe wa mwisho wa rehema kuambia kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake. Kanisa lilipewa ujumbe, likaitwa kwa jina ambalo lilipewa na Mungu mwenyewe, lakini limeasi, kama vile ambavyo Israeli nayo ilikuwa imepewa jina, kama vile Israeli navyo ilikuwa imepewa maagizo, lakini ikaasi. Tupate kuhitimisha. Hitimisho letu linatoka katika kitabu cha SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa wa 984, anaposema kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Kutoka katika kitabu kingine anasema shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism kurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa kama hivi tunavyouleta, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali za juu ya mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani, kama SDA isemavyo, amani na watu wote, udugu unahitajika. Wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. From Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441, Disemba 23, 1897. Karibu ndugu mwenyekiti, tusomee nukuu hiyo kutoka kwenye Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Anasema kusimama.
Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi watauacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Shukran. Asante. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Wengi wanapochukua nafasi na kusimama na wanapochukua nafasi kusimama katika upande wa kupinga ujumbe wa malaika watatu, karibu rafiki usimame katika nafasi ya kuhubiri na kuutangaza ujumbe wa malaika watatu. Na sasa hata tunasema mashujaa ni wachache. Karibu rafiki, hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au shahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Na pia tunatoa wito kwa ajili ya usomaji wa maandiko matakatifu ya Biblia na roho ya unabii.
Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo zaidi, tukiofa kwa ubatizo, tupigie simu kwa namba inayopita hapo kwenye skrini na utapata maelekezo ni namna gani kitabu kinaweza kikakufikia baada ya kumetuambia uko wapi. Karibu kwa ajili ya usomaji wa Biblia, karibu kwa ajili ya usomaji wa Roho ya Unabii, karibu kwa ajili ya mwendelezo wa masomo yetu mengine. Tupate kutoa wito. Alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9:10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR, namba ya akaunti M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa zinapita hapo kwenye skrini yako. Lakini kwa ajili ya wengine wanaosikiliza, karibu mwenyekiti upate kuwatajia namba ya akaunti, namba ya M-Pesa, namba ya Airtel Money na namba ya Tigo Pesa. Karibu.
Asante sana. Jina la akaunti SD Alaala, namba ya akaunti ni 0150724374 700 na namba ya M-Pesa ni 0758438735 na namba ya Airtel Money 0789164744 na Tigo Pesa 0717064774.
Shukrani na Mungu akubariki. Nikabidhi sasa kijiti kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, karibu.
Asante sana. Tumefikia tamati wa kipindi chetu hichi cha leo. Karibuni sana katika saa zetu za ibada tunazoendelea kila siku katika kipindi hiki cha kanisa la saa 11. Ujumbe wangu ni huu, tujiandae ili tuweze kukaa sawa pindi Kristo atakapokuja.
Amina.
Amina. Pige goti tuweze kuomba. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliyeziumba mbingu na nchi, tunasema asante Bwana kwa kuwa umetupa onyo kwa kupitia neno lako. Tunaomba Mungu utusaidie sisi tunaohubiri hapa, pia uwasaidie hata wale waliotusikiliza, ili waweze kupokea ujumbe kwa moyo na waweze kutenda yale ambayo Mungu unayataka. Tunaomba Bwana utusaidie kwa Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuishi tukikupendeza, maana kwa akili zetu sisi hatuwezi. Tunaomba Bwana ukaendelee kutulinda na kutukinga dhidi ya yule muovu, ili asipate nafasi ya kunyang'anya ujumbe wetu uliopo katika mioyo yetu. Tunasema asante Bwana kwa kuwa umetufundisha. Tunashukuru. Tunaomba uwe pamoja nasi kila siku katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, Wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho inalabimana msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.